Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linawashikilia askari polisi watatu pamoja na raia wengine watatu, jumla watuhumiwa sita, ambapo wanatuhumiwa kwa kosa la kushawishi kuomba rushwa kutoka kwa mfanyabiashara wa kampuni ya Games and Rock Venture iliyopo mtaa wa Pangani, kata ya Mjini Kati, jijini hapa Arusha. Watuhumiwa hao au askari polisi ambao tunawashikilia ni pamoja na askari namba G 3134 Detective Constable Heavenlight Mushi. Huyu ni askari wa Jeshi la Polisi makao makuu Kamisheni ya Intelijensia ya Jinai. Askari namba H 1021 PC Brighton Mrumbe. Huyu ni askari wa Jeshi la Polisi kazi za kawaida mkoani Dodoma. Na Shabani Benson, huyu ni raia, umri wake ni miaka 40, mfanyabiashara na mkazi wa Makole, Dodoma. Katika uchunguzi ulioendelea tuliweza pia kumkamata askari namba H 125 DC Gaspar Paulo. Huyu naye ni askari wa makao makuu ya Jeshi la Polisi, Kamisheni ya Intelijensia ya Jinai, Dodoma. Na raia wengine, Leon Joseph miaka 40, huyu ni secretary wa kampuni ya Games and Rock Venture na mkazi wa Ilboru. Joseph Damian Chacha, umri miaka 43, mfanyabiashara na mkazi wa Ilboru. Omari Alphonse Mario miaka 43, mfanyabiashara na mkazi wa Ororien jijini Arusha. Nelson Limo miaka 58, mfanyabiashara na mkazi wa Kimandolo jijini Arusha. Lucas Michael Mdeme, mfanyabiashara na mkazi wa Engutoto Njiro. Uchunguzi wa tuhuma hizo bado unaendelea na mara baada ya kukamilika jalada litapelekwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa ajili ya kulitolea maamuzi ya kisheria. Kwa upande wa askari polisi ambao wanatuhumiwa kuhusika na kutenda jinai hiyo, taratibu za kijeshi zinaendelea na watachukuliwa hatua kwa mujibu wa kanuni zilizopo. Aidha, baadhi ya watuhumiwa kati ya hawa niliowataja wamepewa dhamana na wengine bado tunawashikilia, wakiwemo hao askari polisi watatu. Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha jana tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2020 muda wa saa 7:10 kwa maana ya alfajiri ya kuamkia leo, katika maeneo ya Kwa Idi, kata ya Sakina, katika halmashauri ya jiji la Arusha, watu wawili wanaosadikiwa kuwa ni majambazi ambao ni Joseph Bernard, umri wake miaka 24, huyu kabila yake ni Msambaa na mkazi wa Sokoni 1, na mwingine ambaye bado hajafahamika jina lake, umri unaokadiriwa kuwa kati ya miaka 30 na 34, walifariki dunia baada ya kujeruhiwa wakiwa wanarushiana risasi na askari polisi. Tukio hilo lilitokea baada ya mtuhumiwa mmoja aitwaye Joseph Bernard almaarufu John Soso kukamatwa na jeshi la polisi, na baada ya kuhojiwa alikiri kuhusika katika matukio mbalimbali ya unyang'anyi na matukio ya uvunjaji, na akakubali kwenda kuonesha watuhumiwa wengine anaoshirikiana nao ambao walikuwa wamepanga kuvamia duka la miamala ya pesa eneo la Sakina kwa Idi. Jeshi la polisi lilifika eneo la tukio na kuweka mtego ambapo Walitumia mbinu ya kumwachia mtuhumiwa kwa lengo la kufanikisha ukamataji wa watuhumiwa wengine. Lakini mtuhumiwa huyo alianza kukimbia na kutoa ishara kwa wenzake kuwa kuna askari eneo hilo. Ndipo walipoanza kufyatua risasi kuwalenga askari, lakini askari walijibu mapigo kwa kufyatua risasi na kufanikiwa kuwajeruhi watuhumiwa hao wawili, na wengine walifanikiwa kukimbia na silaha inayosadikiwa kuwa ni shotgun. Eneo la tukio lilipokaguliwa, pisto mbili aina ya Browning, moja yenye namba A 080455 ikiwa na risasi 4 ndani ya magazine na nyingine namba CZ 75P-07 ikiwa na risasi 5 ndani ya magazine. Maganda matatu ya silaha aina ya shotgun na maganda 6 ya silaha aina ya pistol. Majeruhi walifariki dunia wakiwa njiani kupelekwa hospitali. Miili yao imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa Mount Meru kwa uchunguzi wa daktari. Juhudi za kuwatafuta watuhumiwa wengine pamoja na silaha waliotoroka nayo zinaendelea. Kuelekea sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, kama ilivyo desturi, tunapoelekea kufunga mwaka, kumekuwa na shamra shamra nyingi za wananchi kufurahi kumaliza mwaka na kuingia mwaka mpya. Ni wajibu na jukumu la Jeshi la Polisi kuhakikishia wananchi usalama na wanasherekea sikukuu hizi bila hofu ya kuwepo kwa uhalifu. Katika kusherekea sikukuu hizo, naomba niwahakikishie wananchi na wageni watakaofika na kuingia au kutoka mkoani hapa kuwa Jeshi la Polisi limejipanga vema kuhakikishia sikukuu hizi zinasherekewa kwa amani na utulivu. Jeshi la Polisi mkoani hapa litahakikisha nyumba za ibada, kumbi za starehe na maeneo mengine yanakuwa na ulinzi wa kutosha, ambapo askari polisi watakuwa katika doria katika mifumo mbalimbali. Wako askari watakuwa katika doria za magari, pikipiki na wengine watakuwa doria za miguu katika jiji lakini na wilaya zote za mkoa huu.